Usifanye mziki kwamba unataka kwa upande wa studio na producer.
Sure.
Umeelewa? Utaumia. Mi napenda mziki, that's it.
Inabidi upende kwanza.
Penda kwanza, alafu
Hela baadaye.
Mambo mengine.
mambo mengine yanakuja baadaye, kwa sababu kwa upande wetu kama maproducer, anyway, hiyo ni topic nyingine, tusiende off topic.
Au sio?
Yeah.
Alright, so mimi I thought miaka 25 sasa ya Master J ni
Kitu kizuri sana.
Naam.
jinsi ambavyo nilikuwa naipicture, nilikuwa najua sasa okay, nafikiri kuna bonge moja la tamasha hapa linakuja, bonge moja la concert. Hawa wasanii wote hao ambao tunawaona wamepita huku, tunawaona kwenye stage.
Yeah.
Sawa sawa.
Plani ni nini kwani?
Nilipoanza kupost zile nyimbo na video on social media, sijui niseme kwa bahati mbaya, kwa bahati nzuri ndo yule mgeni wetu akaingia yule.
Oh yes.
COVID.
Yaani COVID naye bwana kimbele fronti sana. Kwa hiyo COVID nilishaanza kuongea kabisa na watu, events organizers
Akae kwa kutulia.
Okay.
na sponsors na kadhalika, lakini COVID ilivyoingia wakasema bwana, hebu tuweke pause kidogo.
Yeah.
Sure.
Tuangalie haya mambo masuala yataendaje, kwa sababu hatuwezi kufanya issue za matamasha.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kwa sasa hivi nashukuru kwa kiasi fulani, nadhani huko mbele tunaweza tukaendelea kufanya shows tena, lakini kwa sasa hivi hatuwezi kufanya show.
Yeah.
Vitu vinafunguka taratibu.
Lakini kwa sababu mheshimiwa alishasema tuchukue tahadhari.
Oh yes,
Yeah.
Ya. Kwa hiyo mambo ya kukusanya watu 20,000 kwenye sehemu moja, kusema kweli kwa sasa hivi itakuwa ngumu.
oh yes.
Kwa hiyo imewekewa pause kwa ufupi.
Okay.
Kuna siku ukimwangalia MJ anaonekana kama sio mtu wa kuongea sana, kama ni mjamaa fulani mpole, yani mpaka aongee sijui inabidi iwe nini, au sio? Dread vipi, unazikumbuka baada ya kuzikata? Yafika tena unazimisi hivi kwamba da, dread zangu bana.
Yani na kama miezi, kwa sababu sasa hivi na kama miezi mingapi, mitatu minne, najikuta tu kwamba eti naongea na mtu afu nafanya hivi. Nazirekebisha.
Eh, eh.
Yeah, kwa sababu nishazizoea, nimekaa nazo zaidi ya 20 years.
Oh my God.
Wow.
Nilikuwa nishazizoea.
Zimepishana na miaka 5 tu ya MJ pale.
Bwana we.
Yeah, nimekaa nazo sana. Kuna kipindi nilizikata, lakini baada ya marehemu mzee wangu kufariki, kwa sababu kwenye kusimamia mirathi mahakamani walisema bana usiingie na haya madudu.
Ah. Oh oh.
Sasa nikazikata, lakini baada ya wao kunipa tu cheti changu cha kusimamia mirathi nikaziunga nikaendelea.
Ukazi.
Yeah, but it's been 20 years, yeah. Na, kwa ufupi na dreads. Yani nilishazoea kwamba nikiwa nafanya kazi nikiwa nafikiria hivi nazichezea.
Unaze
Basi Shaa anacheka, naambia mwanangu naangalia TV huna dread. Basi niko tu.
Sasa mimi nakumbuka Master J siku umeweka tu pale ile post nikasema oh my God, hizi ni rasta ambazo, I mean dread ambazo kila mtu angezitaka. Unajua kwa Unyamwezini yani bonge moja ya deal,
Yeah.
Unauza
pesa
Nauza.
yes.
ndefu sana.
Nauza.
Ziko wapi sasa dread? Umeziuza, umezihifadhi nyumbani?
Hapana, nimeziweka kwenye box.
Wow.
Ukiwa na plan gani?
Yeah, hapana. Siku nikichacha bro, vipi?
Unaweka sokoni au labda mjukuu somewhere sometimes unasema bana.
Yeah, okay, yeah. Anyway, hebu niwe serious.
Yeah.
Yeah, nimeziweka tu kwa sababu ni kumbukumbu.
Kubwa, tena kubwa sana sana sana.
Kubwa sana, kubwa sana. Kwa hiyo kuziuza sitaki kuziuza, nitakaa nazo. Yeah, lakini kweli unajua maisha kuna kurudisha mpira kwa nani?
Kukipa.
Ni kweli.
Huwezi jua.
Da, kuna siku nimepita Masaki pale, unajua kipindi hicho bana, yani hauna mtu unamjua Masaki, unaenda kucheza kwa nani? Si unajua yani unafahamiana na nani? Umesoma ST wewe? Utimbi Masaki. So the only place ambayo najiachia Masaki ni kwa Master.
Studio. Do.
Tumeranda sana pale. Kuna siku nimepita kuta bonge la gorofa lile da.
bwana we.
Nikamwambia hapa ilikuwaga studio zamani hapa.
Yeah, ile ni joint venture tu.
Ni joint venture safi.
Yeah.
Bana.
Basi hapo hapo kwenye enzi hizo Adam, naomba nisome SMS ya Tagalile. Anasema mkumbushe Master J wakati anaanza kufanya production, kuna siku tulikuwa tuna rekodi Msasani kule home kwao. Studio ilikuwa haina soundproof, alafu kuna kunguru walikuwa wanatusumbua sana kwa kelele mpaka tukairisha kurekodi bongo.
Do.
Unajua nani huyo?
Tagalile. Musa Tagalile.
Labda unajua nifikiri nani ndo anaweza kuongea kwa sababu pale sikukaa sana pale.
Wale.
Ilikuwa nyumba ya mtu. Ni kweli ilikuwa tu yani chumba. Kwa hiyo nilikuwa sina soundproofing. Watu ambao wanaweza wakasema ni Diplomats na Sebastian Maganga, kwa sababu yeye na group yake ndo alikuja kurekodi kwenye hiyo studio.
Noma, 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 noma.
Na hiyo ndo sehemu ambayo Afro Rain, kikundi cha Sebastian Maganga kilikuwa kinaitwa Afro Rain kama sijakosea.
Afro Rain. Mami hawezi kujua chochote kuhusiana na hiyo.
Bwana wewe.
Wao ndo wao ndo yani anyway tusiende mbali sana. Yeah.
It's okay kwa sababu tuna throwback.
Mwambie yani ametisha sana.
Tagalile unasikiliza. By the way, ni kitu kizuri sana. Miaka 25 kwenye game ya Bongo Flava. Ni kitu gani hujafanya kwenye game, Master J?
Kitu gani?
Yaani kitu gani hujafanya unasema, ah bana mimi unajua kuna kitu fulani sijafanya.
Vingi.
Ah, ni vingi obvious.
Kaka, kaka, are you sure?
Umeuliza swali pana sana.
Yeah.
Au niweke ni kitu gani ambacho unatamani ukifanye hivi karibuni kwenye game?
Mi hamna. Kusema kweli mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
So.
Nilikuwa naupenda mziki na bado naupenda mziki. Nimeweka mchango wangu na vijana wanaendelea vizuri. Hiyo inanipa peace sana. Basi
Bana, speaking of that, let's take this 10 minutes ya kusikia nini Jay alifanya for 25 years ndani ya
Yes. Yes.
Do.
XXL.
Show, show, show.
Tukirudi yale maswali ambayo mmeyatuma kupitia Instagram pages tutasoma afu tunaenda sawa.
Yote. Shaa pia anasikiliza show.
Sasa.
Oh yeah. Na maswali mengi sana.
Ulijuaje?
T-shirt na jeans.
Mmoja anapendeza,
Yeah. T-shirt na jeans.
T-shirt na jeans.
hakuna inayemchokeza,
Watu t-shirt na jeans.
T-shirt na jeans.
sitoweza kuiacha inanitoa chicha na
Inanitoa chicha nami nawakilisha.
Nami nawakilisha T-shirt na jeans. Hey.
Kila moja anapendeza, kila moja namchukiza.
T-shirt na jeans. T-shirt na jeans.
Nitaweza kuiacha inanitoa chicha nami nawakilisha.
Nani tawachicha nami nawakilisha T-shirt na jeans.
Amini ya kwamba MJ Records imefanya mambo makubwa sana kwenye industry
For real.
Show, show.
ya burudani nchini Tanzania kwa hizo dakika 10 tu.
Respect, nashukuru
Najua vitu vingi umekumbuka, ulikuwa wapi,
Yo, yo.
sana.
ilikuwaje, nini. Yote ni kwa ajili yako, tukupe pongezi sana kwa hili.
Brother.
Jamani, nashukuru. Oh my God, man.
Don't cry.
Yeah, man.
Don't cry, don't cry, don't cry.
Don't cry. Don't.
Ni kweli kwamba mziki huu umetulea, au sio? Na imetengeneza vizazi vingine vijavyo huko.
Yeah.
Future is so very bright. Kama sio nyinyi msingejitolea kufanya yote haya, sijui tungekuwa wapi saizi.
Sawa sawa. Yeah.
Hisia gani umeipata?
Unajua, anyway, big up to you guys kwa sababu mmenikumbusha mbali sana. Kuna kijana juzi mwanzoni mwa mwaka, unajua aliuliza nini?
Yeah.
Hivi wewe Master J ulishawahi kufanya nini zaidi ya hiyo show ambayo iko kwenye TV?
Oh.
Aliniuliza hilo swali. Yani roho iliniuma.
Do.
So I'm just emotional leo mmenikumbusha kumbe nilishafanyaga fanyaga.
Ah, come on, come on. So much, so much.
Kumbe kwa hiyo kumbe ndo maana I was a bit emotional kwa sababu nilikuwa naona kumbe ni kweli. Lakini madogo siku hizi ni kweli hawakumbuki. Hizi kazi unajua
Hawajui. Yes.
Yeah, sure.
zilifanyika zamani sana.
Yeah, yes.
Sure.
Kwa hiyo mtu ambaye ana miaka 15 mpaka 20 sasa hivi hawezi kuzikumbuka hizi kazi.
Aelewi.
Very true.
Aidha alikuwa hajazaliwa au alikuwa ni mdogo.
Yes, yes.
Kwa hiyo sio kwamba alikuwa na disrespect, ilikuwa
Ni
Ni
ni kweli
ufahamu wake.
Alikuwa hafahamu eh.
kutokujua. Yes.
afahamu. Kwa hiyo nashukuru sana kuona kwamba this media house appreciates me, man.
Yo, we always do, we always do.
Yeah, kabisa.
Lakini niongezee pia na kenye katakuwa ni kashamba kashamba.
So kwa kuona hivyo.
Kama ni mjanja Adamu.
Mommy, mommy.
Adamu kwani kina Tupac wengine sisi tumewasoma, tumewajua kwa yeah.
You know.
So na yeye ni mshamba mshamba tu.
Asa msamea au sio? Kwa jinsi hiyo ambayo umeona hivyo, unahisi nini kinatakiwa kufanyika ili labda kuweka memory, labda tutengeneze museum
Mommy.
Yeah.
labda, ama labda ufanye documentary labda ya vitu umefanya, ama nini kifanyike?
Museum.
Documentary muhimu kwa sababu tulivyokuwa tunafanya muziki kama hii, nyimbo nyingi ambazo zimepigwa hapa, kulikuwa mna simu.
Yeah. Yeah, ni kweli, ni kweli.
Ni kweli.
Tusizungumzie social media.
Hata Facebook hamna.
Facebook
Simu tu kwa sababu
Simu lini Facebook sure.
baadaye.
kipindi hichi tulikuwa tuna kampuni moja, naweza nikahitaji ilishakufa, Mobitel.
Sure.
Kwa hiyo mambo ya internet kulikuwa hamna kabisa.
Ndio.
Yaani hapo unapiga simu, unatuma message, umemaliza. Kwa hiyo
Sure.
our revolution was never televised.
Being televised, eh.
Televised, yeah.
Kwa ufupi wa Kiingereza wanasema hivyo.
Tupac.
Kwa hiyo vijana wengi hawajui, kwa hiyo kwa sababu hamna sehemu ambayo kwenye YouTube wanaweza wakaenda wakaona kwamba okay, kwa hiyo hawa watu walishafanya kitu fulani.
Yeah.
Lakini ukiangalia Marekani, mtu yote wa hip hop akiingia kwenye game kwanza anajua historia.
Yes.
Yes, yes,
Sure.
Kwa hiyo ukitaja watu fulani, hata akimuona hivi, hata kama huyo mtu alishakuja kuishiwa, bado atamheshimu kwa sababu anajua kwamba huyu kwenye
yes. Yes.
Ana nafasi yake.
foundation alikuwepo. Kwa hiyo hiyo issue Bongo ni kweli haipo.
Yeah, for sure.
Kuna watu kabisa, vijana wengi wana disrespect watu wa zamani. Sawa, it's because hawana information.
Sure.
Kwa hiyo nimependa hiyo idea ya documentary kwamba ili watu wanaokuja sio tu mwaka huu, hata huko mbele waelewe kwamba historia ya soko letu la muziki lilitokea wapi.
Sure. Kabisa.
Ni
All right.
Na ba kaka na vitu vingi huyu wewe.
kitu kizuri.
Ana vitu vingi Adamu, hebu allow me kuuliza hili katika hizi playlist.
Na kualau.
Yes. Katika playlist ambazo zimegongwa kiukweli, nimekuja kugundua bwana Master J na Shaa long time kitambo.
Hakuna jina. Acha tu Shaa.
Ne.
Shaa mi historia imeanzia kwenye Pop Star Coca-Cola, rest in peace
Wakilisha limebengishwa hapo.
Yeah.
Yes.
Langa, lakini katika ngoma ambazo wamezisikia za dakika 10 ambazo wamecheza DJ Diomi, hakuna jina ambalo hujalisikia la msanii mkubwa.
May rest in peace. Yeah.
Yes.
Au sio? Sio TID, sio Fid Q, sio Mr.
Yes. Kila mtu amepita.
Ebo, sio Agosi Wakaya, you know what I'm saying?
Sure. Bwana we.
Everybody, everybody.
Nilikuwa najaribu kujua kwa mfano jamaa t-shirt na jeans.
Yeah.
Yaani mtu ndo anakuja kukuface, kukwambia bana brother, mimi na ngoma yangu. Ulikuwa unamuonaje huyu mtu? Yaani motivation ulikuwa anatoa wapi ndo mambo anaanzaanza? Hiyo kiu walikuwa wanaitoa wapi kwa kipindi hiyo? Kuwa na hiyo creativity walikuwa nayo.
Kama nilivyosema zamani tulikuwa tunapenda mziki. Kwa hiyo tofauti na okay, no. Zamani tulipokuwa, yani sitaki kuongelea watu wengine, nimesema nitaacha hiyo issue.
Yeah. Sawa. Sawa sawa.
Zamani tulikuwa ukija getini hata na hela yako 5,000 unataka kurekodi wimbo, tunakusikiliza kwanza. If I don't feel you, geti lile pale. Ndio maana walikuwa wanasema mimi na P-Funk kwa korofi. Kwa sababu ilikuwa lazima kwanza nipende kile kitu ambacho umetuletea.
Umekuja nacho.
Unacho.
That's why there's so many classics.
Yes, for
Umeelewa?
Yo.
real, for real.
Kabisa.
Sio kwamba tulikuwa tunaangalia tu hela kwamba bwana, wewe leta hiyo hela. Sasa kama msanii mbovu ukimrekodi wimbo ukienda redioni wasemagi kwamba huyu Dula mbovu, wanasema kwamba bwana umesikia kazi mpya kutoka kwa Master hiyo. Kama mbovu vile.
Umeelewa. Inachafua.
Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi kwa sababu tunapenda mziki. Ndio hicho tu. Kwa hiyo hata hawa walikuja nilivyosikia tu, come on.
Je, hivi hiyo inawezekana ndo sababu ya producers wa siku hizi anatoa ngoma mbili tatu kali alafu baadaye anapotea.
Mimi nimesema siwaongelei tena.
Hataki kuzungumza.
Nimeuliza tu labda kama kuna uhusiano.
Hii ni zamu yao.
Sure.
Wao watapambana na changamoto zao, sisi tulishawapatia kijiti. Watajua. Mimi nasema tu kwa kipindi kile tulikuwa tunafanya hivyo.
Sure.
Ya, kwa ufupi.
That's amazing.
All right. Okay,
Wiki kama mbili, sorry mami. Wiki kama mbili Adam alikuwa ana session hapa ya officer suit, anakuja na masuti na nini na nini.
Nimeona sana.
Alituvuruga kwa sababu unajua ukiangalia upepo, watu wengi wanatangaza nia, kina wakazi wametangaza nia, kina Mwana FA, kina nani, tukajua Adam naye angetu surprise siku moja kwa sababu
Mimi mwenyewe nilikuwa najua hivyo hivyo.
Nyuti.
twende kwenye inspiration kilichokusukuma wewe mpaka tukakata hizo dreadlocks ukasema sasa mimi sasa naingia mjengoni.
Yeah. Nimefanya mengi, unajua hapa tu tunazungumzia kwamba kampuni ya MJ Records in 25 years, kwa sababu mimi na miaka, naomba niongee ukweli, na miaka 50 kasoro mitatu.
Sure.
Haiwezekani.
Wow.
Yeah.
Congratulations. You look very young.
Adam, Adam.
Yani I'm look older.
Kaka.
Nakwambia nimekupimia picha 53 Adamu utakuwaje?
Kaka.
Sasa mimi sasa hivi niko 22, niko zangu hivi.
Kwa hiyo nimeshafanya mengi.
Sure.
Namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata mafanikio mengi. God has been good, naomba
Kabisa.
Yes, yes.
niseme ukweli. Kwa hiyo industry imenipa mafanikio mengi, mpaka nikaja kupata, nikawa naendesha familia yangu, watoto wangu wanasoma chuo nje.
Congratulations.
Bwana.
Yote haya mafanikio yote ni
Wameshafika chuo?
Ya mzee.
hey, bana.
Bana, sio mchezo, sio mchezo.
Haki ya Mungu, huwezi kuamini.
Adam.
Wameshafika chuo, wa kwanza na wa pili. Yule wa tatu tu ndo yuko anaingia form 4 sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo mafanikio nimeshapata mengi na mazuri. Je,
By the way, pia speaking of chuo nikupongeze, nimeona umeposti kwenye page ya Instagram yako, umechukua ni nini?
ile degree,
Degree ya mambo ya Congratulations.
electronics engineering.
Kwa nini ukuchukua since? Umekuja kuchukua juzi kati na umededicate kwa mama.
Sema Adamu hajamalizia mambo ya uongozi, alikuwa anaelekea kakangu.
Nimemuelewa kwa sababu inaingia umomo.
Imeingia. Okay, sawa, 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 sawa.
Kiukweli mimi nilisoma kwa sababu ya wazazi wangu. Mimi nilikuwa sitaki kwenda kusoma.
Oh.
Mimi nilikuwa sitaki kusoma. Lakini wazazi wangu waliniambia kwamba okay, ukileta degree unaweza ukapursue hii career kwenye music industry. Walikuwa wanajua naenda kufeli.
Nice.
Wakasema huyu si atafeli tu, akifeli atarudi hapa tutampatia kazi TANESCO. I never failed.
Bana.
Yani nilihakikisha sifeli.
Safi.
Na namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka mzee wangu alivyofariki, nilikuwa na studio Masaki. Sio ile ambayo ulikuja wewe.
Sio ile.
Kulikuwa kuna nyingine sasa. Nilichukua, kuna mdosi fulani hivi jengo nilikuwa na rent, kulikuwa kuna studio 4 pale.
Bwana.
GM, receptionist, managing director, yani ilikuwa proper.
Ofisi rasmi kabisa.
Mimi mwenyewe nilikuwa siendeshi kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa ni producer. Kwa hiyo mzee alikuja kuona kwamba okay, hii sio mbaya kumbe, kwa sababu nilivyorudi kulikuwa hamna hela, akaona nimehangaika, nimekopa, nimekusomesha, alafu unakuja kufanya kazi kwenye container, alafu kulikuwa split unit, tulikuwa hatuwezi kununua split unit.
Mambo ya muziki.
Kwa 5,000 utanunua split unit saa ngapi? Kwa hiyo tulikuwa, yani ulikuwa unaingia kwenye container, mnarekodi kama verse 2, tumevaa box hapo.
Kweli.
Bwana.
Joto la hatari.
Joto la hatari, waulize HBC, HBC walikuwepo kipindi hicho.
Bwana.
Kwa hiyo mzee alikuwa anaona, alikuja kuona kwamba okay, mwanangu we sio hopeless case, kwa sababu nilikuwa naonekana kama loser kwenye familia, kwamba naifelisha familia.
Yes.
But anyway, nimeshatoka kwenye point kabisa. Unaona?
Bwana wewe.
Turudi.
Sawa, thanks for the long story short.
Ndio nilikuwa naitaka hiyo.
Kwa ufupi, ile degree nimeionyesha kwa sababu nilivyotia nia, watu walikuwa wananipiga vijembe, we mvuta bangi tu, hujawahi hata kusoma wewe, nani akupe nani nafasi ya ubunge?
Yeah. Ubunge, ya ubunge.
Nikaona kumbe hawa vijana ndio yale yale, kama hawajui upande wa muziki, hawajui kwamba mimi nilishasoma na ile nilishasoma kwa Tanzania primary school, nikaenda Botswana kusoma primary, kumalizia primary school, secondary nimesoma Uingereza na university nikafanya university.
Hawanijui hawa.
Kwa hiyo nikaona why you dissing me?
Wow.
Kumbe ni kwa sababu sisemagi.
Hawajui historia. They don't know.
Nikaona ngoja nimshukuru mama yangu na mzee wangu, kwa sababu wale walikuwa sio kama ni matajiri, walikopa ile mbaya na walitumia sijui kama miaka 10 kurudisha
Kabisa.
Oh my God.
ile hela ili mimi na mdogo wangu tusome nje.
Msome.
Du.
All right, so
Lakini Tanzania unajua sio vizuri kujigamba, hatupendi hiyo tabia.
yes. Tatizo watu walivyo, ukijigamba utapigwa, usipojigamba pia
Ni kweli.
Wakawa wananiponda.
watakupiga. Yaani hakuna jema. So it's official, Master J ametangaza nia ya kuchukua jimbo.
My sister.
Ni jimbo gani kupitia chama gani?
Ni jimbo gani, chama gani na kwa nini?
Yeah.
Yeah man.
Mi chama changu ni CCM tangia day one. Hiyo siwezi kuficha.
Oho.
Hiyo siwezi kuficha.
Okay.
Kwa hiyo na kwetu ni Rombo. Mi natoka Mkuu Rombo, kata Makidi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa ufupi mimi kama chama changu kitanipa dhamana, ningependa kuwakilisha jimbo letu la mkuu, yani la Rombo.
Oh. La Rombo.
Hivi kule yuko 30 au nani kule?
Lakini yuko mheshimiwa 30 kwa sasa hivi.
30.
Huyo ndo mbunge wetu kwa sasa hivi.
Okay.
Wow.
Asa Rombo kule vipi? Ushaendaenda, usha cross cross, people knows you. Wanajua we ndo Master J ndo wewe, ama unaenda as a Joakim ama ni aje?
Ya, swali zuri. Anaenda kama Joakim au kama Master J? Yes.
Obviously hata nikienda kama Joakim wanajua kwamba huyu ni Master J.
Oh, wanajua Master J, yes.
Kwa kujibu swali sasa la brother hapa ni kwamba sawa, nimeshafanya yote haya kwenye maisha yangu, nimefight kwa ajili ya watoto wangu, familia yangu, umenielewa?
Sure.
Lakini mpaka sasa hivi sijawahi kutoa mchango wote kule kwetu. Naomba niseme kweli, ni aibu.
Yeah, no, na fedha.
Nikawa naona come on, this is embarrassing. Hii ni aibu kubwa sana. Lakini nikasema okay Jay, hela ambayo ninayo mimi sina hela nyingi kama wasanii wa sasa hivi.
Bwana we.
Umeelewa?
Wasanii wako vizuri.
Wana hela sana, wako vizuri. Kwa hiyo sina hela kusema kwamba niende kule nitoe hela niwasaidie maendeleo. Kuna mheshimiwa mzee fulani akasema, unajua nini? Angalia kuwa kiongozi. Umeelewa? Taasisi, ukiendesha taasisi inamaanisha utaweza kuwasaidia wote.
Kusaidia watu.
Nice.
Wewe kama wewe huna hela kusema utawasaidia wote.
Yeah, sure, sure.
Nikafikiria, nikaona ni kweli naweza nikafanya hichi kitu. Unajua nilijiuliza kwanza. Ni kweli naweza kufanya hichi kitu? Nikaona ni kweli kuna matatizo X, Y, Z nayaona Rombo kila nikienda Rombo. Nikasema, nikaanza kufanya research yangu mwenyewe.
Oh, nice.
Nikaona kwamba okay, inawezekana. Basi nikasema okay, ngoja nitatia nia muda ukifika, kwa sababu
Nice.
Sure.
bunge lilikuwa bado halijavunjwa, tulikuwa hatuwezi kuongea. Sasa hivi naweza nikasema nimetia nia,
Ni
Nia.
Bana,
lakini bado sijapewa dhamana na chama.
big shout sana, big shout sana kwa huyo mzee. Nasikia za chini chini. Ni mzee, sikia.
kama unakubali Master J kuwa mbunge, simama, simama. Kama
Kaka,
Haya,
unakubali simama.
kaka, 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 kaka.
mimi mwenyewe najikubali.
Aha, wewe unapinga. Unapinga kaka.
Na huyu hapa hajasimama.
Tuna kama nyie na maswali yako nitayahitaji.
Anyway, sikia Adam, nasikia za chini chini kwamba huyo mzee ambaye alimpa madini Master J Ni mzee Kaisi mwenyewe.
Alimuinspire. Baba
Sure.
Baba mkwe afisa vipi?
Kesha? We.
Aha, kwa kuna kitu aligundua hapa, kuna kitu ameona, kuna uongozi ameuona.
Msikilize master.
Kwa master.
Kama anacheza clip msikilize master hapo.
Hamna, hamna.
Lakini nanyewe mmejuaje mpaka mambo ya ndani hivyo?
Alafu kweli wewe umejuaje mambo yote?
Adamu.
Mimi mwenyewe sina kuelewa.
Uandishi, uandishi.
Ma journalist.
Uandishi.
Bwana.
Lakini haijakaa kule nini, hiyo ilitokea last year nilienda nyumbani.
So. Yeah, okay.
Kuna wazee tu. Unajua kule tuna wazee.
Kwani kwa kina Shani sio Rombo, yule si
Sio
No.
Mnyakyusa.
Rombo, sio Rombo.
Yeah.
Shaa mama
I'm just saying.
Mbeya huko.
anatoka nani Mtwara, mzee ndo anatoka Mbeya.
Na Mbeya, okay.
Ugomenye.
Ndaga.
Okay.
Yeah, kwa hiyo kwa ufupi nataka tu kuwatumikia wananchi wa Rombo, unajua kwa sababu nimeshafanya mengi lakini sijawahi kuhangaikia kule kwetu.
Naam.
Sasa
Nice, nice.
Nyumbani.
sitaki pale Mungu ataponiita au pale nitapofika uzeeni, yani nazungumzia miaka 80 90, kwa sababu sasa hivi bado 50 tayari ni uzee.
Sawa. Uko vizuri.
Umeelewa? Wakati bado na nguvu naweza kufight. Ningependa nifanye chochote kile within the next 5 10 years, afu baada hapo niseme kwamba okay, nilifight kwa ajili ya maisha yangu, familia yangu na vile vile na
Nice. Yeah, kabisa.
Ya
kwetu.
Big time.
jamii ya ndio.
Umeelewa? Mungu nichukue, nimemaliza.
Bana, mwanzoni wakati tumetangaza MJ
Sawa.
Wow.
atakuwepo kwenye XXL, tulisema tunaweza kupata mashavu shaka wepo, si ndio?
Yes, yes.
Muli anasikiliza show yani toka mwanzo eti bana.
Anasemaje?
Ametuma SMS anasema watu wengi mara nyingi wanaonaga mafanikio ya mtu na kuyatamani, lakini no one knows struggle behind his success. So hongera sana MJ.
Yeah. Okay, so asante sana Muli kwa hiyo nania ya Master J, lakini kiukweli mimi ningependa kufa watu wana hamu sana kuona ndoa ya Shaa na Master J kiukweli.
Shukrani Muli.
Bwana we.
Sasa si
Yeah.
Yaani
mpigie kura kwanza. Unajua kuna raha ya ufunge ndoa ukiwa
Mimi naomba nimjibu
Ngoja Adam.
mbunge.
na katika vigezo na katika vigezo tutaangalia na
mara nyingi nilikuwa nakaa kimya, lakini ukiingia kwenye siasa mojawapo ya silaha ambayo wataitumia ndio hii hapa.
umeelewa eh?
Aha.
Thank you.
Hauna mwenza.
Thank you.
Shaka kutumia message mami.
Kwamba wanaweza, unajua najua kabisa wameshajipanga huko kwamba huyo ana ndoa, ameondoka nyumbani na anaishi na hawara.
Tunakumpiga
Mm.
Na wanampiga hivyo kabisa na.
Umeelewa? Mimi tumeshamaliza kwa sababu ilichukua muda mrefu mimi kumuoa Shani kwa sababu mikataba ni migumu jamani. Hii mikataba ya ndoa nimemaliza tu mwaka huu uliopita.
We ya ndoa eh? Oh, nice,
Wow.
Umeelewa? Mwaka
nice.
Okay.
huu tu uliopita ndo nimemaliza. Kwa hiyo mwaka huu
Chochote.
wanawake wanasema. Kwa hiyo muda wowote sitaki kusema.
Bana mimi natengeneza suti.
Adam, tatizo umepiga suti wiki mbili.
Ah, mdogo wangu, siishi hapo.
Hatutakuona mpya. Hatutakuona mpya Adamu. Kuja kivingine, kuja vingine.
Tunatengeneza.
So it's official, ndoa soon ndani ya mwaka huu.
Soon, yeah, kwa sababu masuala ya mkataba nilishamaliza, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa imenibana kwa kipindi chote hichi miaka yote hii hapa.
Hauishi. Oh yes.
Yeah, sio kwamba nilikuwa sitaki, ni kwamba tu kuna sheria.
Ni mkataba na
Siwezi mimi ni Mkristo, siwezi kuoa mke wa pili. Kwa sababu kule serikalini bado ule mkataba ulikuwa unatambulika ule wa kwanza. Yeah.
Alelelelele.
Amazing.
Joakim ni neno la Kiingereza ambalo kiasili yake ni Hebrania.
Si ndio kakaangu?
Hebrania wanaosoma Biblia wanafahamu Hebrews.
Hebrews.
Yeah.
Wale neno Joakim wanalita Yehoyakim, kwa maana ya mtu ambaye amekuwa raised na Mungu, yani ameinuliwa na Mungu.
Oh, amina. Yeah.
Ndo maana yake.
Umeona mambo hayo?
Kwa hiyo hiyo ndo maana ya Joakim.
But hapo sikujua hiyo, naomba nikwambie kweli.
Maneno mengi sisi huwa tunayachukua lakini yanakuja kwenye Hebrania. Kwa mfano mimi James, ukirudi kwenye Kiebrania wanaita Jacob ama Yusufu.
Yeah.
Kwa hiyo ukienda kule unapata maana yake real meaning kabisa. Kwa hiyo brother, umebarikiwa kwa namna moja au nyingine.
Enough respect, brother.
Na
Kumbe James ni Yusufu.
Sio Yusufu hiyo
Mami
Jacob
ya damu.
umegundua mami?
Sio Yusufu hiyo ya damu.
sio Yusufu hiyo ya askofu, sio Yusufu ya askofu.
Alafu Adamu amesema Yusufu na Feti kaingia.
Kwa hiyo namna ambavyo jina lako linajieleza kwamba Mungu amekuinua imetokea jana katika mechi ya Young Africans dhidi ya Namungo. Kuna mtu aliinuliwa na Mungu, nadhani ni Molinga David.
Sawa sawa.
Hii ni baada ya Young Africans kufungwa magoli 2-0. Wamepigiwa mpira mwingi sana, matumaini ya watu wa Yanga yakawa yako chini kwa pamoja na Kennedy. Lakini dakika za jioni Molinga anakuja anafunga goli la kwanza, alafu baadaye anafunga goli la pili. Watu wakafurahi sana, wakampraise Molinga. Na namna ambavyo ndo namuelezea namna ambavyo wewe ulikuwa unawakataa watu ambao hawakuwa na uwezo, hawakuwa
Yeye hajuagi mpira kabisa.
Yeah.
na vipaji, unaambia bwana no, tusipoteze time. Ndivyo ambavyo Molinga jana aliwakataa wanafiki wa Yanga baada ya kumchangia hela. Bwana umefunga tunakuchangia, akasema Mmenisema vibaya kwenye media, kwenye nini, sasa nimefunga tena mnanipa hela.
Bwana wewe.
Akasema no, mimi sitaki unafiki, mnaongea mambo mengi sana, tuna balance shobo.
Tuna balance shobo.
Hapo akawaambia sikilizeni, kuna kitu kimoja mkijui watu wa Yanga, mimi sijali wala nini, niko moto balaa.
Niko moto
Kwa shida gani?
Bwana Master J kwenye XXL CloudsFM, imekuwa ni wakati mzuri sana. Asante sana brother.
Kennedy, before
Asanteni sana.
Najua maswali yako mengi.
hajaondoka, la mwisho Master J, na tungependa maybe huenda kwa kuwa ni mtu wako wa karibu, huenda anakunongoneza kidogo.
Tunamaliza la mwisho.
Yeah.
Tumeona wiki hii Shaa ameshare maumivu yake na yeye ambayo anahisi na yeye alimfanya kidogo akatulia na tusimuone kwenye industry kama ambavyo tulitakiwa kumuona, na hiyo yote ni baada ya Vanessa kuweza kushare ile experience yake, maumivu, mateso, depression ambayo amepitia katika industry ya music na kusema yo, mimi napumzika.
Yeah. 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 Sawa sawa.
So Master J, huko na Shaa, alishawahi kukwambia ni maumivu gani ambayo anayapitia, ameyapitia?
Hiyo ni story yake na naomba mtamuita
Ni yeye.
Tumpe time yake.
aje aongelee, kwa sababu kiukweli wengi tunakaa kimya, lakini tunajua kila kitu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo mimi naomba niwaachie wao waje waongelee.
Lakini Jay, usifanye hivyo bana. Hiyo mbona kama game mnaitisha hivi, yani kwamba kuna pepo, unajua ni pepo come on.
Alafu kumbuka
Hii ni ajira kabisa ya watu, watu wanafanya, wanaendesha maisha zao, au sio Jay? Tumekujua kwa ajili ya hii game. Mimi naona kama dada amekosea jinsi ya kutamka.
ya kuiaddress, ya?
Ile ni yeye mwenyewe, yani ni
Mimi siwezi kuongelea kwa upande wake yeye. Unaona eh? Kila mtu, sikiliza, dunia nzima hamna watu wanapata shida kama kina dada.
Ndio. Sehemu zozote.
Sehemu yoyote.
Yeah.
Yaani hiyo ni dunia nzima. So nobody is special.
Changamoto
Hamna mtu who is special. Kwa hiyo kila mtu atasema story yake. Mimi nachosema ni hivi, na namalizia hapa. Ulaya kuna kitu kilianzishwa kinaitwa Me Too movement. Ndo ikianza ya Bongo ndo mtagundua mengi, mtaona kwamba zile picha za kwenye Instagram na kwenye social media
Ni uongo.
ni fake.
ile sio kweli.
What is that? Me too movie.
Kwa hiyo Me Too movement ya Ulaya imefanyika na inaendelea kufanyika, bado ya kwetu.
Ni gani? Inakuwaje? Inakuwaje?
Sasa hiyo naomba females watatuelezee hiyo story, hiyo situation.
Ndo itachimbua sasa. Situations ambazo wanapitia.
Wao kila siku unaona wanang'aa, sijui successful nini na nini na nini. Tunajua what happens behind the scene. Sasa wakianza kuwaelezea hizo story, kuna vitu ambavyo vitawashtua watu wengi sana kwenye nani hapa Tanzania. It is not what it looks like. Kwa ufupi,
Na hiyo inakuja, hiyo inakuja. Me too movement is on the way.
sio, inaweza kuwa sio kesho wala kesho kutwa, lakini inakuja.
Lakini ni kitu
Ninakuja. Na rasha rasha ndo hizi zimeanza.
Lakini yeah, hii
cha kufanya ikitokea hiyo, cha kufanya ni kutokufuata mkumbo.
tutajua huko huko. Lakini vile vile naomba niongezee changamoto kwa wanawake ni kwenye all areas of life.
Yeah.
Tusiseme tu kwamba ni kwenye music industry. Wanawake wanapata tabu in all areas, kwa sababu mimi na mama yangu alikuwa ni mtu ambaye amefanya kazi mpaka UN, mpaka akawa head of UNDP Southern Africa. Akija hapa, hey, umenielewa?
Ana mambo kibao ya kushare. Mimi nafikiri kwenye game ya kupresent tu ndo kina dada wapate shida. Feti, kuna tatizo lolote?
Hayo mambo ni mengi sana. Asante kwa kusikiza XXL CloudsFM.
Jamaa, asante.
Big shout out sana kwa super duper producer Scoff TZA. Mimi ni Kennedy The Remedy.
Yeah, kwa niaba ya Mamy Baby na DJ Diome.
We are.
We out yo.
Tisha sana my brother, respect.
Rombo oye!
Oh!